Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Muziki wa Singeli katika mida fulani ya hivi karibuni, katika wiki mbili tatu hivi karibuni, umekuwa ukitrend sana na umekuwa ukitrend kwa ajili ya matukio makubwa mawili ambayo so far yameshafanyika. Tukio la kwanza lilikuwa ni tukio la mmoja kati ya wasanii wa sasa wa Singeli ambaye anafanya vizuri sana na anafanya kazi nzuri, anaitwa Meja Kunta. Yeye pamoja na management yake kutengeneza kiki ya kifo, nikiwa na maana kwamba fake death wanasema, yani kutangaza kwamba Meja Kunta amefariki, lakini kumbe sio kweli, hajafariki, ni mzima na kila kitu chake kinakwenda fresh. Sasa hili ni moja kati ya tukio ambalo lilisimamisha muziki wa Singeli kwa muda kidogo. Ilikuwa ni wiki, kukaribia kwa weekend ya wiki iliyopita, ilikuwa ni Ijumaa ile ya wiki iliyopita, kuacha Ijumaa hii ya wiki ambayo tumetoka kuimaliza hivi majuzi. Sasa hilo limekuwa ni moja kati ya matukio ambayo kiukweli yametengeneza sana stunt. Lakini pia tukio la pili ni tukio la of course Harmonize kufanya wimbo wa Singeli. Wimbo wake wa sasa hivi Hujanikomoa ni wimbo ambao uko number 1 on trending sasa hivi na ni moja kati ya nyimbo ambazo zinazungumziwa sana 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 sana. Sasa haya ni matukio mawili makubwa. Tukio la tatu nadhani ambalo pengine linaweza likawa tukio kubwa kuanzia jana mpaka hii leo, kwa sababu ni issue ambayo imeanza jana kupitia katika mitandao, hasa mtandao wa Instagram. Ni issue ya mmoja kati ya wasanii pia wa Singeli ambaye amekuwa akifanya vizuri sana, yuko chini ya Mkubwa na Wanae, chini ya Said Fella, anaitwa DullaMakabila. DullaMakabila kupitia Instagram account yake, kama unamfuatilia vizuri, ana account ya Instagram ambayo ni kubwa sana sasa hivi na tayari iko verified kwa sababu tayari ina blue tick. Amekuwa akiposti vijimaneno maneno hivi kwanza. Kwanza kabisa kuna moja kati ya video zake zimevuja kama siku mbili zilizopita, video ambayo inaonekana akiwa amefanya makeup ya kike vizuri kabisa na akiwa amevaa wigi na akiwa anaenjoy na kufurahia wimbo wa Mbosso wa sasa hivi unaitwa Ate, akiwa na wimba hivi kwa zile pozi za kike na kila kitu. Ni video ambayo imetambaa sana, nimeona sana watu wakiposti sana katika Instagram account zao, lakini wengine wakiposti katika WhatsApp status zao. Lakini pia hata Mbosso alipata nafasi pia ya kuposti hii video katika Instagram account yake of course, na kumtania Dulla kwa sababu of course wanafahamiana na mara nyingi wanakutana sana, na kumtania Dulla kwamba mrembo hivi na nini, anatafuta mume, sio anatafuta bwana na issue kama hizo. Na hiyo ikamfanya Dulla awe anaweka vijimaneno maneno fulani katika akaunti yake ya Instagram na kuanza sasa kurelease picha rasmi za hicho ambacho alikuwa anakifanya.
Nataka longa na wewe nikufunze mapenzi, mwenzako nayajua. Nataka sema nawe nikufunze penzi, mimi nina.
Yes, sasa hiyo ni video ambayo nilikuwa nakwambia na nimekuwekea hapo na tayari umekwisha iona. Ni kitu ambacho of course ndio kikamsababisha sasa DullaMakabila atumie Instagram account yake na kuanza kusema sasa hivi sijui, akaposti post ya kwanza akasema kwamba yuko sehemu ambayo hakuna mtandao, hakuna internet nzuri, lakini akifika mjini ama akifika sehemu ambapo kuna mtandao na kwenye internet nzuri basi atasimamisha Instagram kabisa. Na ni kweli, kwa sababu baada ya muda akaanza sasa kuposti picha ambazo sio video, ni still pictures tu ambazo zinaonekana ni kama zimepigwa rasmi. Achana na hiyo video, picha tu still ambazo zinaonekana kama zimepigwa rasmi kabisa, akiwa amefanya makeup yake nzuri ya kike, akiwa amependeza vizuri na akiwa amevaa wigi safi sawa, katika pozi tofauti tofauti za kike, na akaanza sasa kuziposti kupitia Instagram account yake, ambapo amejikuta akipata comments nyingi sana na akipata maoni mengi sana. Ni moja kati ya posti ambazo zimekuwa na comments nyingi sana na zimekuwa zina maoni mengi sana, watu wengine wakicheka, watu wengine wakizungumza hili na lile. Na nimeona pia kuna baadhi ya watangazaji wamekuwa wakiposti hizi picha, hasa watangazaji ambao wanatangaza vipindi ambavyo vinacheza muziki wa Singeli, wamekuwa wakiposti hizi picha na kuapologize, yani kwa niaba ya muziki wa Singeli ama kwa niaba ya wasanii wa muziki wa Singeli. Ukiachana na lile tukio la Meja Kunta, sasa hivi limekuja tukio hili pia La Dulla Makabila pamoja na issue kama hizo. So imeonekana kama vile wasanii wa Singeli kama wanataka sasa hivi wako katika mpango ama katika plan ya kuweza kuhakikisha muziki wa Singeli labda pengine na kuweka katika ramani ya muziki pamoja na issue kama hizo, na ndio maana labda pengine kumekuwa kuna matukio kama haya kama ya kufeki vifo labda pengine na kupiga picha kama hizi. Mpaka sasa hivi mimi bado sijajua ama bado hatujafahamu sisi kama Showtime Updates kama hizi ni picha, hizi picha ambazo Dulla amekuwa akiziachia sana sasa hivi katika Instagram account yake ni kwa nini amekuwa akiziachia, ama kuna project gani inakuja, pengine labda kama ni wimbo ama kama ni video pamoja na issue kama hizo. Sijajua mtazamaji wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiyo video ambayo umeiona ama kuhusiana na hizi picha ambazo pia Dulla amekuwa akiziposti sana kupitia Instagram account yake. Kama una maoni yoyote, kama una chochote cha kusema, weka hapo kwenye sehemu ya comment ama kwenye sehemu ya maoni. Kama kuna swali liulize, mimi nitalijibu papa hapa kupitia Showtime Updates hapo hapo katika sehemu ya maoni. Lakini pia kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe kwa ajili ya habari zaidi, lakini pia bonyeza alama kengele, lakini pia share na ndugu jamaa na marafiki story hii.